Kama ndio mara ya kwanza kuingia hapa kwa hii channel, finya neno subscribe. Movie inaanza saa hii, tunaona tu mama mmoja hapa akiwa anabeba mtoto wake na kumweka hapa katikati kwa lami na kumfunga macho akamfunika vizuri. Mtoto akiwa anasema mami mami. Mama yake alifanya hivi sasa, akageuka tu akaenda akakimbia. Mtoto akawa anaita mami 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 mami. Upande mwingine tukamwona jamaa fulani hapa anaendesha gari na kuangalia sasa, alikuwa amevaa zile rinette, lakini hapa tukaona tu malaika ameshuka haraka haraka na kusimamisha gari, akasema simama simama simama. Kumbe mama huyu alikuwa na maana ku mwacha mtoto ndio agongwe na gari akufe. Kwa nini anataka sasa kuwa mtoto wake? Lakini jamaa hapa akasema mimi siwezi kuangalia mbele sana, lakini mbona gari yangu imesimama ghafla? Shida gani? Mafuta imeisha. Sasa kukuja hapa akakutana na mtoto mdogo akasema inawezekana kwa huyu mtoto ndiye amesimamisha gari. Mm? Sasa mtoto ako na nguvu gani? Mbona amesimamisha gari? Alianza kuangalia kila saidi sasa akaona jamaa fulani hapa akasema kuja hapa. Na kushangaa sana akasema nikuje, nikuje sasa unipeleke wapi? Lakini mwanaume akakubali tu akaenda na akawa anamsongea. Akasema wewe nifuatilie hapa. Sasa wanaingia hapa ndani msituni, lakini akawa anaenda tu anaogopa kuangalia nyuma mbele, akaanza kuogopa. Lakini akasema wewe nifuatilie tu nikuonyeshe. Aliamua kumfuata sasa. Upande mwingine hapa kufika akamwambia wewe kuja hapa. Akasema mbona unataka tu nikuja hapa? Unataka kuniambia nini? Akasema usiogope, kuna vitu mingi nataka tu nikuonyeshe. Akasema nionyeshe basi. Akasema we nyamanza, mimi ni malaika, nimekuja tu kumuona huyu mtoto. Akasema okay. Aka katoto kalikuwa kamelala sana, kamesinzia. Akasema ebu angalia hapa. Akasema wewe unaangalia tu, kuna kitu unaona? Akasema mimi sioni kitu yoyote tu. Akasema okay, weka huyu mtoto pale sasa ndio nikwambie kitu tunaweza fanya. Akasema nimweke hapa chini. Akasema mweke hapo chini tu mimi nikwambie. Upande mwingine hapa tunaona tu kuangalia, anaona mtoto, anaona picha za huyu baba mwenye alikufa sasa na bibi yake. Akasema umeona? Ati naona mtoto tu, naona na wewe, naona tu na bibi yako. Ati hiyo ndio nataka nikwambie. Huyu mtoto sasa ni baraka kwako, usimtupe. Akasema ni baraka aje? Sasa umekufa ama we ni mzima? Akasema mimi nimekwambia tu ni malaika. Nimekufa tu nikafufuka. Ati sasa kama umefuka kwa nini umerudi hapa duniani? Akasema nimekuja hapa duniani kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa sababu najua mtoto wangu tu atakuwa na maisha mbaya sana. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Ndio nikuulize niambie ukweli. Akasema kuna mahali tu nilikuwa naenda. Akasema kama kuna mahali ulikuwa unaenda, inabidi tu nikwambie vitu mzuri. Hapa nyuma sasa wanaturudisha kabla huyu mwanaume afariki abadilike kuwa malaika. Mama huyu alikuwa anajiongelesha akiwa anasema mwanaume wangu ako na pesa lakini sio pesa mingi. Hii lingi sasa alinipatia sio lingi mzuri, lakini wewe amenipatia hii lingi ya dhahabu, ni kama tu ako na pesa. Kwa muonekano anaonekana kama ni mtajiri. Upande mwingine tukaona gari tu ikiwa inakuja inakanyaga, ni gari ya kifahari sana. Mama huyu akakuja kuangalia hii gari na kukutana na mwanaume na kumkumbatia haraka haraka na kumwambia nilikuwa nimekumisi sana. Akamwambia nimekumisi pia. Akasema okay, nimefurahia kukuona. Uko aje siku hizi? Akasema mimi niko poa tu. Nilikuwa nakumisi sana, nikaamua tu nikitoka kazi nikuje kukuona. Akasema okay, asante. Akasema kuna kitu ngumu nataka nikwambie. Akasema hakuna kitu ngumu kwako, niambie tu, mimi nakusikia sana. Eh? Akasema nisikie kwa makini, mimi nimekupenda sana. Hapo sasa akapiga magoti na kumwekea ringi kwenye kidole chake. Akasema kumbe kweli kuna nipenda sana. Akasema will you marry me? Akasema okay, mimi siwezi kataa na kucheka kama mwenye amefurahia. Akamkumbatia tena, lakini wakati alikuwa anamkumbatia alikuwa anakumbuka, hatujui anakumbuka nini. Akasema hapo sasa nimekukubalia kwa sababu naona tu unanipenda zaidi. Upande mwingine sasa tunafika hapa tukaona mtoto mwingine hapa, lakini mama huyu akawa anaingia haraka haraka na kuwa anafikiria sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya aje? Mbona ananipenda na mimi niko na mwanaume tena niko na mtoto, nitafanya mpango gani ndio nipate huyu jamaa mwenye ako na pesa? Akasema unaona hii sasa ringi amenipatia sasa, hii ni ya dhahabu. Sasa siwezi kuikosa kabisa. Akaangalia picha sasa akasema sasa nifanye nini kwa huyu mwanaume na huyu mtoto? Mbona ataniharibia tu, ataniharibia. Kaanza kucheka tu na kujipa mawazo mawazo, akasema sasa niwatafutie sumu wakule wakufe. Akasema hapana, sumu nao sijui vile nitaitengeneza. Sasa nitafanya nini? Alianza kuwazawaza. Kuna walembo walembo wanapendaga pesa sana. Ukiona tu anapenda pesa sana, jua wewe sio wako. Amua tu kabla akufanyie vitu mbaya zingine. Mama huyo alianza kufikiria akasema sasa niende kwa waganga ndio wamaliza. Akasema hapana, hiyo nayo itakuwa kitu ngumu sasa. Oh, ghafla sasa akashika simu na kuwa anaongea. Upande mwingine sasa tukaona bwana yake anapigiwa simu. Sasa akasema nani amenipigia simu sahihi? Bwana yake kuangalia tu akaona sasa ni mwanamke wake ampigia simu, akasema oh my husband, how are you? Akasema okay, mimi niko poa. Oh, kazi inaendelea aje? Akamwambia kazi inaendelea poa.
Mimi nataka tu nikuje hapo, ni kama tu nimekumisi sana, nimekumisi tu, nataka niangalie kwa sura yako kwa sababu nimekumisi. Nimeangalia tu kwa ile picha tu nikakumisi sana, nataka nikuje. Mwanaume sasa akacheka kwa tabasamu akasema, oh, kama umenimisi mpenzi wangu, si ukuje tu nione, kuja nione niko na mtoto wako. Sasa akasema okay, wacha tu niende. Hatujui sasa anaenda kufanya nini, anaangalia picha tu, lakini mwanaume hapa akawa anabembeleza mtoto akasema, mama yako anakuja tu, sile mama yako anakuja. Aliendelea tu na kazi zake za mijengo ndio aone kama anaweza pata pesa ya chakula usiku. Hapa sasa tunamwona huyu mwanamke sasa anakuja tu akiwa anaangalia akisema, bwana yangu, bwana yangu, bwana yangu. Akasema ah, hii ni mchafu nayo. Sasa hii kazi anafanya tu itatusaidia kweli? Lakini tunakumbuka kwamba kuna kitu anataka kufanya, hatujui sasa anafanya nini. Kufika hapa akamwangalia akasema, oh, mwanamke wangu umekuja? Akasema nimekuja my husband. Akasema okay, kuja tu nikumbatie. Akasema nikukumbatie? Hapana, mimi sikukuja tu nikukumbatie tu, nikuja nikuone, nione na mtoto tu, nione kama mko sawa. Akasema na mtoto ako sawa, ati na mimi niko sawa. Ati lakini mbona una furaha na ulikuwa unaniambia tu unanimisi sana. Si uniambie ulifikiria nini sasa ndio unikumbuke sasa ujue niko kazi niko na mtoto. Akasema tu hakuna shida tu, hakuna shida, nimekuona tu, nilikuwa nataka kukuona. Sasa hapa alianza kufikiria vitu zingine, tukaona tu amechanganyikiwa sana. Akasema nifanye nini kweli? Nifanye nini? Tunakumbuka kwamba mpango akonao kufanyia huyu bwana mwanaume sasa na mtoto wake sio mzuri. Hapa kuangalia pande nyingine ameona kamba na kuuza uza hiyo kamba na kuiangalia vizuri, akasema hii kamba inaweza fanya kazi kweli. Alikuja tu na kumsongea huyu mwanaume. Mwanaume aliendelea kazi zake, alikuwa anafanya haraka haraka aone kama anaweza pata pesa ya chakula ya usiku. Mwanaume bila kuwaza vitu mingi sasa aliendelea na kazi zake kwa sababu anaona mwanamke wake hamjali hata kidogo. Akasema tu acha nitafute pesa haraka haraka ndio nione tu kama naweza pata pesa ya kuilisha familia yangu usiku ya leo. Lakini huyu mwanamke sasa alipata hiyo kamba sasa akaanza kufunga kwa kiatu kia mwanaume wake na akasema tu sasa mambo yangu sio hapa, ni lazima nifanikiwe. Akimaliza hivyo sasa alirudi nyuma kidogo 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 kidogo, hatujui anaenda wapi, kwa nini amefanya hivi. Finya neno subscribe, share, like and comments. Alisimama hapa na kuangalia na kupiga kelele akisema mwanaume mwanaume mwanaume. Sasa akageuka akasema ni nini sasa, mbona unapiga sauti sauti, unaona mimi niko kazi? Akasema kuja uone kiatu yangu imeanguka huko chini. Sasa mwanaume alienda tu kuangalia, hatujui hii kamba sasa ameifunga kwa nini. Sasa hapo alisema sasa kiatu yangu ndio ile ndio ile, hebu angalia kiatu yangu hapa. Sasa huyu mwanadada akafuruta kamba haraka haraka na kumwangusha mwanaume chini. Sasa mwanaume alianguka hivyo, alianguka hivyo, alianguka hivyo. Sasa finya neno subscribe. Na kwanza hapa tu akaanza kucheka cheka akasema nimekumaliza, nimekumaliza tu. Sasa hiyo mambo nayo imeisha. Nadhani tu umekufa tu, atakutoa hapa sasa ukupeleka kaburi kwa sababu umekufa umeisha. Lakini anakuja hapa kuangalia aone kama amekufa. Ameona tu amekufa bila kupumua hata kidogo, akasema sasa ni lazima tu nifikirie tu. Kitu nafikiria ni lazima tu nifanikiwe. Akasema mambo yangu sasa imekuwa sawa. Hapa sasa ndio nitaolewa na yule mwanaume. Alisepa zake tu akiwa anafurahia sana kuangalia mtoto hajakufa. Sasa mtoto anajaribu tu kujitoa mgongoni kwa dada yake. Alikuwa analia sana, kalia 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 sana. Lakini akajaribu kujitoa, lakini akaona tu ni kitunguu, akajaribu kujitoa. Lakini huyu ni mtoto mdogo sana, hana nguvu yote ya kujitoa hapa. Lakini sasa kwa bahati akaona tu ametoka hapa kidogo kidogo. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate hizi video kwa haraka. Mtoto hapa sasa kaona ni ngumu sana, akajitoa tu, lakini akafanikiwa tu kama mtoto, Mungu akamsaidia. Mtoto aliamuka tu na kwenda kumtafuta mama yake, akiwa anaenda kidogo kidogo, akiwa anasema mami mami mami, akiwa anamuita mama yake. Kufika hapa kwenye stair tukaona mama yake tu akiwa anateremka kidogo kidogo. Kuangalia hapa ni kama ameona mtoto, akasema we mtoto, si nilikuwa nadhani umekufa. Na uko hayo kwa nini sasa? Mbona hukukufa kama baba yako? Lakini mtoto tu akaona aibu, akanyamaza tu akiwa analia sana na kumwambia mami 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 mami. Mama yake akakasirika tu, anaongea sasa, nafanya nini eh? Nikufanyie nini kweli mtoto wewe? Mbona hutaki kutoka kwenye maisha yangu eh? Najaribu chochote lakini hutaki kutoka kwenye maisha yangu. Alimshika mkono tu na kuenda naye mahali, hatujui anampeleka wapi. Kufika hapa sasa, amekuja karibu hapa na mtoni, akaanza kuangalia ndani, akaona kuna mrembo fulani hapa, akasema habari mrembo. Akasema mimi niko poa. Akasema unafanya nini hapa? Ati hapa tu mimi nimekuja tu kuogelea. Akasema okay, kama nimekuja kuogelea nataka tu nisaidie. Akasema nikusaidie nini? Akamwambia nipatie kitu sasa, ni kuna kitu nataka nifanye. Akasema hapana, hii ni kitu yangu ya kuogelea, siwezi kukupatia. Akasema wewe chukua pesa, hii ni pesa mingi itakusaidia kila mahali. Akasema si unipatie. Akasema okay, kama ni pesa tu nipatie, nipatie, lakini nipatie pesa mingi. Akasema hizi ni pesa mingi, chukua hizi pesa unipatie hiyo kitu. Kwa nini sasa anaomba hii kitu hadi akanunua?
Akasema okay, nikikupatia pesa tu kanipatia hiyo kitu yako, unatoka hapa tuende sahi sahi. Si uchukue hii pesa. Akasema okay, kama nataka kunipatia hiyo pesa ongeza ingine tu mimi nitoke hapa haraka haraka. Akasema hapana, siwezi ongeza hii pesa kwa sababu hii pesa ni mingi. Chukua hii pesa utanunua chochote unataka. Lakini hapa akakubali akasema okay, nipatie hiyo pesa. Kumpatia pesa akasepa zake, akasema bye, akasema bye. Sasa akasema hapa akiwa anajiongelesha akasema sasa mtoto wewe unanisumbua kila siku. Hutaki niolewe na yule jamaa tajiri. Babako alikuwa ananisumbua hadi na wewe ukanisumbua. Ikijulikana kuwa mimi ni mama wa mtu, hapo sasa tu harusi yangu itaharibika. Inabidi sasa nikuweke hapa ndani ya maji ndio ukufe tu, ama uende tu, kuna mtu atakuchukua tu hapo, utachukuliwa ndio utakuwa unalelewa, lakini sitaki mtu ajue mimi ni mama yako kwa sababu unanisumbua kila siku. Mama huyu sasa ameamua tu akasema acha tu nimweke hapa ndani ya maji. Alishika ile kitu yenye alipatiwa na yule msichana akasema wacha tu nikuweke hapa ndani ndio ukufe tu, baridi ikikupiga vizuri hivi utakufa, hakuna mwenye atajua wewe ni mtoto wangu. Aliamua tu akamweka hapa kwa hii kitu na kumusha kwenye maji. Akasema enda tu, enda tutakutania mbinguni. Mama huyu sasa hana huruma hata kidogo. Alimweka kwa hii maji mbaya sana, akasema tutakutania mbinguni tu. Bye bye mtoto wangu. Maji ilianza tu kwenda na mtoto. Mamake akawa anasema ta siku ya leo tu kabisa mimi nimeamua tu, maamuzi ni makubwa sana. Na kila wakati tu ulikuwa unakuja kwangu nijaribu kukuua, ukakuja kwangu. Ni nani alikuwa anakuleta kwanza? We toka hapa uende kwanza. Mimi tu nimefanya kitu mzuri. Mama yake alianza tu akiwa anafurahia. Mtoto sasa aliendelea zake na kuwa analia hapa ndani ya maji. Lakini ghafla hapo kuna malaika ameingia sasa na kumsimamisha mtoto akasema we mtoto, mtoto, mtoto. Sasa akashituka vibaya sana hivi akasema ni nani, ni nani? Sasa akamwangalia sana, kumwangalia akaona ni malaika. Malaika alimtoa mtoto na kumweka hapa kando ya maji. Akasema sasa mbona mwanamke wangu ni mbaya sana? Tunakumbuka kwamba sasa huyu ni yule mwanaume kabla afariki. Amefariki sasa akakuwa malaika kwa ajili ya huyu mtoto akuje tu aone kama anaweza endelea na maisha yake, amupatie chochote kwenye maisha yake kwa sababu mama yake ampendi hata kidogo. Alikuja tu akasema mtoto wangu, najua mama yako hakupendi. Aliniua, anataka nawe akuue ndio apate pesa. Lakini mimi nitakusaidia kila mahali, wewe usijali. Aliamua tu akamtoa ndani ya maji na kumpeleka sehemu mzuri. Finya neno subscribe, share, like and comments. Mama wako kufika hapa nyumbani akasema sasa nimekumaliza kabisa mtoto, sasa wewe umetoka kwa maisha yangu. Kufika hapa akaona mtoto amelala ndani ya kitandani, akasema huyu mtoto sasa ni wazimu. Mbona mimi nimemtupa kwenye maji akarudi hapa? Huyu mtoto ni mwenda wazimu. Mbona amerudi kwanza? Amerudi hapa kufanya nini? Mama huyu sasa kaanza kuona kizunguzungu, akabadilika ghafla akasema huyu mtoto tu ni mwenda wazimu. Najaribu tu nimfukuze kutoka kwangu lakini anarudi anarudi. Akona shida gani? Sasa upande mwingine tukafika tu mtoto akiwa amelala. Sasa kasema wacha tu. Wacha tu nione kitu naweza fanya sasa. Huyu ni lazima tu nimupeleke mahali gari ikiwa inapita kwa speed sasa imugonge sasa, nikiona tu ndio niamini tu kuwa amekufa. Kwa sababu kila majaribu yote najaribu najaribu na fail. Hapo sasa aliongea na simu na kumwambia hi my husband, akasema mimi niko poa. Akasema tu umechelewa kuja kuniona. Akasema mimi si kuchelewa tu, mimi nilikuwa na kazi mingi. Akasema okay, kama ulikuwa na kazi mingi leo nikuje. Akasema mimi si nikuje kwako. Akasema mwanaume unataka kuja kwangu? Akasema tu hakuna shida tu kama unataka kuja. Akasema kuja tu, mimi niko na zawadi yako. Akasema kwa zawadi yangu uko nayo ni nini? Akamwambia tu nimekununulia gari ya kifahari, gari mzuri sana, utaua unaendea ukienda kazi. Akasema okay, vizuri sana tu, nimezidi kukupenda sana, nataka tu nikuje sahi sahi sahi, usikuje kwangu tu, mimi nataka nikuje. Akasema okay, jiandae sasa ukuje sahi sahi kwa sababu niko na kazi nyingine. Lakini sasa kitoka kwenye simu akaangalia mtoto akasema sasa huyu mtoto anamfanyia nini? Bwana nataka tu nikose huyu mwanaume. Sasa nifanye nini? Akasema okay, wacha tu nikuonyeshe kitu nitafanya. Nataka tu nikuende tu nifike wapi huko kwa lame, nikiona tu gari inapita pita huko kona sasa kwa speed, nitakutupa hapo sasa. Nikimaliza kukutupa nitakuja haraka haraka naangalie kama umefariki. Ndio nijue kwamba kwa ukweli umekufa. Kwa sababu kila wakati unanisumbua unanisumbua kwenye maisha yangu. Baba yako alikuwa maskini. Hapo sasa ni story malaika alikuwa anaambia mwanaume huyu. Sasa akashangaa sana akasema kwa nini aliyekuwa? Akasema alinioa kwa sababu mimi sikukuwa na pesa, lakini akakupata tu akaona wewe uko na pesa, akaona hauwezi kumuoa mimi nikiwa tu hai. Akasema sasa akaamua akasema wacha niwe tu nikikufa ndio aendelee na wewe. Ndio maana sasa napanga mpango mwingine wa kumuoa mtoto, lakini nakwambia tu ukweli, niangalie mtoto wangu, si ndio? Unisaidie tu, mimi ni malaika, anytime unaweza tu enda. Akasema tu kama umeamua hivyo, mtoto wako usijali tu, nitampatia chochote. Upande mwingine tukaona tu yule msichana sasa amekuja kutembelea rafiki yake na kuwa anasema habari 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 habari, mko wapi, mko wapi? Lakini mwanaume huyu akasikia tu kuna sauti ya msichana amekuja kumuona, akamficha yule mtoto. Sasa huyu mama akafunga akasema, sasa mbona hataki kuniongelesha hata kidogo? Mbona amekasirika hivi? Kwa sababu hataki kuniongelesha. Kila siku namuita akasema hey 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 my girlfriend, lakini leo ni kama tu amekasirika. Akasema mbona nakuita lakini hauitiki? Uko unafanya nini? Akasema nakuja nakuja, mimi niko hapa nyumbani. Sasa sasa kaogopa sana, akasema sasa nini imetokea? Mbona amenipigia simu ghafla akasema nikuje, na kumwambia habari habari, hataki kuniongelesha hata kidogo. Akasema nakuja nakuja, usinisautie usinisautie.
Sasa akasema nimekuja tu, kuna kitu nilikuwa nafanya. Akaamua tu yule mtoto kumficha ndani ya kitanda. Akasema okay, kuja ingia ingia. Akasema okay, nakuja tu, nakuja kidogo. Finya neno subscribe, share, like and comments. Huyu mwanaume sasa akakuja kumwangalia sasa, akasema oh, kuna kitu nilikuwa nafanya hapa. Akasema okay, ulikuwa unafanya nini? Akasema mimi ni kitu tu, ni kitu nilikuwa nafanya, si kitu ngumu sana. Akasema okay, lakini nimekuwa nimekumisi sana. Ati lakini kuna mahali tu nataka nikupeleke saa hii saa hii. Akasema kwa nini unataka kunipeleka saa hii ghafla? Isiwache kwanza tukae tuzungumze, tuongee kidogo. Lakini hapa kwa hii nyumba huyu mwanamke anaogopa sana, anauoga mingi sana kumwangalia, hadi kwa macho inaonekana. Alimtoa hapo sasa na kuenda, akamwambia unajua tu nimekuletea zawadi. Akasema oh, ndio tu umeniletea zawadi na ulikuwa unaniambia. Akasema acha tuende basi. Akasema okay, sasa nakuja tuende. Lakini mwanaume hapa akawa na wazawaza kinoma bwana. Akasema kwa nini? Akafika hapa sasa nataka kumsurprise na kumuonyesha gari. Akasema nimekuambia tu nimekununulia gari, si ndio? Akasema oh, niambia tu nimenunulia gari unanipenda. Akafungua macho akasema oh wow, hii gari ni yangu. Akaharakia tu na kuikumbatia akiwa anafurahia sana, akasema ah, kumbe hii gari ni mzuri, ni yangu. Akasema kweli unanipenda tu, nimeona unanipenda tu, nitapoteza kila kitu kwa ajili yako tu, kwa sababu unanipenda sana. Akamkumbatia akasema wacha nikupatie kifunguo sasa, uingie uangalie gari lako sasa, ufungue ufurahie, kwa sababu wewe unanipenda. Lakini mwanaume akampatia kifunguo sasa, mrembo tu akaenda kufungua gari, kuangalia ndani akaona yule mtoto, akashangaa sana, akaanza kutetemeka na kusema ni nini nini nini? Akasema mbona umeogopa sana? Najua kila kitu umefanya ndio unipate. Wewe sio mwanamke bora kwa maisha yangu, kwa sababu unapenda pesa kuliko watu. Uliua baba huyu mtoto na huyu mtoto sasa ukaamua tu kumuua. Akasema hapana, nisamee, sikujua tu utajua hizi vitu. Nimefanya huyo makosa lakini nisamee. Nisamee tu niwe mwanamke wake. Kweli nisamee niwe mwanamke wake. Sasa nikuulize kama ni wewe. Sasa unaweza msamee? Kuna wenye anapenda pesa kuliko watu. Na kushauri tu kama unapenda pesa kuliko mwanaume wako, hapo sasa kitakuramba. Aliyemfukuza akamwambia toka hapa haraka haraka. Sasa mwanaume akaamua tu akaingia kwa gari lake akasema sitaki mwanamke kama wewe. Akamfukuza sasa akasema toka hapa. Mimi nitakuwa hapa na mtoto wako. Sasa nitampatia maisha mazuri kabla nioe wewe. Hapana, hapana, hapana. Nitakuwa na mtoto wako tu, nitakuwa nafurahia. Kitu ambacho nilikuwa natafuta ni mtoto na nimempata na ni mtoto wako. Kwa sababu ulimuacha na baba yake ukamwacha hadi mkakosana, ukapanga mpango mbaya sana wa kuwaoa wote. Toka hapa uende. Sasa amefukuzwa. Kama wewe hii movie imekufundisha nini? Finya neno subscribe, andika kwenye comment. Chao chao.